Kwa majina mimi naitwa Hassan Duale. I'm a member of Nakuru County Assembly, nominated by the United Democratic Alliance UDA hapa Nakuru. Na pia I sit in the National Executive Council ya UDA, chama tawala. Mimi pia ningependa kuchangia mambo ambayo majority leader amesema. Kuna wenzetu ambaye tumesikia wametoka huko nje na kusema ya kwamba they are the majority party in the assembly. Na mimi nataka kuambia hawa watu, if you want to know the majority party in the assembly, go to the website of the assembly. UDA commands the majority members of the party in the assembly. Na wewe ukisema huko kwa barabara ya kwamba DCP, I don't know inaitwa nini? Inaitwa nini hiyo chama? Ati ndio majority, tafadhali please resign and seek a fresh mandate from your people. Kama unaamini ya kwamba unaweza chaguliwa na DCP na ukuje kwa hii assembly, please resign. And I want to tell the people of Nakuru ya kwamba hao watu ambayo mnaona wanakimbia kimbia wanasema wanataka kusimama kwa DCP, they have not done anything in their wards. Hakuna kazi wamefanyia raia. So they are using the new political party as a scapegoat. Scapegoat. They want to go there, waende watafute to seek a fresh term. Lakini sasa hapo tunawaambia ngo, hapo hakuna kitu mtapata, kwa sababu ile mchezo inachezangwa huko tunajua. UDA is the only party that have done a credible nominations and a fair nominations in 2022. And we are telling people in 2027, we are going to do a free and fair, credible nominations again. So wao watu, and something else I need also to tell you, hao watu wa Nakuru, ya kwamba as I said earlier, hao watu hakuna kazi wamefanya kwa ward yao, hakuna nothing, completely nothing. Hakuna kitu wamefanya. Hata hapa kwa assembly, they have not brought any bills, they have not brought any motions. They have not even brought bills, a life-changing bills to the people of Nakuru. Wanatafuta nini huko kwa hiyo mahali wanaenda? Si waambie watu nini wanatafuta huko. So kama wamekosa nafasi ya kusaidia watu wao saa hizi, watasaidia watu 2027? So huko wanakimbia tu kwa sababu hakuna kitu wamefanya. And we tell them, waambie go to the website of the assembly. Nothing completely, hakuna kitu wamefanyia watu wa Nakuru. So that is why they are running there. And I want to tell my colleagues ya kwamba we know some of your tactics. Nyinyi mnatuambia sisi wengine usiku muko DCP, mchana muko UDA. Lakini the funny thing is that, na tutakuja pia kusema hii very soon, ya kwamba wanapigia gavana usiku na mchana, and the authorities, they are looking for favors. Yes, wanaomba pesa, wanaomba sijui kazi, anaambia gavana nisaidie mtoto yangu andikwe kazi. Kama kweli wewe unataka mtoto yako andikwe kazi, uambie Gachagua andike. Kama unaomba pesa usiku na mchana gavana, si uambie Gachagua akupatie. Mbona unakuja kuomba gavana? Eh? So you should not come and seek favors from us, alafu unakimbia usiku unasema ati wewe ni wa DCP. Kama wewe ni wa DCP, kaa DCP. Kama wewe, sisi ni wa UDA na hatupigi na hatujali, we are in UDA to die. Na tuko kwa UDA na gavana yetu alichaguliwa na UDA na sisi tutakufa kwa UDA usiku na mchana. So please, everyone should keep their lane. Kama wewe ni wa DCP kaa huko, kama wewe ni wa UDA kaa huko. Sisi ni wa UDA tumekubali. Na muache kupigia gavana simu mnamuomba gavana sijui pesa, mnamuomba gavana kazi usiku na mchana. Hapana, mkuwe na adabu, shenzi sana nyinyi. Asante.
UDA, sorry, UDA, kazi ni kazi. Asanteni sana. Kwa majina ni Dorcas Gathere, a nominated MCA by the UDA party. Na niseme leo tuko hapa kwa County Assembly ya Nakuru tukisema UDA tuko imara kabisa nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Na niseme kila mtu hata kipofu ameona ile kazi William Samoei Ruto anafanya kutoka infrastructure to service delivery. Kuangalia ile Rironi Mau Summit, sisi watu wa Nakuru tunajivunia Rironi Mau Summit. Hiyo ni kitu tutaishi kujivunia na tumetoka kwa rais wetu. Wacha hii mambo mingi tunaletewa na hii mambo ya divisive politics. Sisi ni watu tu wa Kikuyu, tunakaa hapa na hapa ni Rift Valley. Tuseme sisi hatutaki mambo ya ukabila kwa sababu Wakikuyu wengi tumefanya kazi hapa na Wakalenjin. Na niseme hao watu wanaongea wakiwa kule Nyeri, hawajui vile tumekaa hapa. Hapa ni cosmopolitan, wapeleke hiyo siasa yao kule Nyeri, wasituletee hapa Nakuru. Hapa Nakuru tunafanya kazi na kabila zote na hatutaki ukabila, na sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na mdogo wake Kithure Kindiki, mtoto yetu ya mlima ambaye amesaidia Ruto kufanya hii mambo yote ambaye amefanya mpaka saa hizi. Na niseme hapa Nakuru, Watu nimeona wanaingilia mheshimiwa gavana wetu. Huyu ni mama. Kama wewe ni mwanaume unakuja kushindana na mama, tunaanzia wapi? Mimi najua vita za wamama tunafanyia kwa chama, ukuja tununuliane vyombo, ukuja tufanye mambo ya lips. Mimi nimejipaka lipstick. Kila mtu hujipaka, tuache hiyo. Wanaume wapigane na wanaume, wanawake tupigane. Heshimu wanawake tafadhali. Gavana wetu wako sawa, gavana wetu ametenda na tunamrudisha two term na two term ya rais wetu Ruto, na hapa tunasema ni UDA zone. Wale wanajidanganya ati ambao ati UDA ati kwa sababu ya kiti moja ya Ol Kalou, sisi tumeshinda viti 9. Hatujajigamba, kiti moja, kiti moja mnarukaruka kama kuku ambaye makelele, ametega mayai. Tunasema hapa ni UDA, na kama wanataka kujua wakuje watukute hapa Nakuru. Tutam kwa Rais Ruto, tutam kwa gavana wetu, na mambo ni UDA. Asanteni sana.
Majina naitwa Fadhili Msuri, MCA Biashara Ward na Majority Chief Whip wa UDA. UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Tutam.
Yangu ni machache sana. Wiki ambayo tunaanza wiki ijayo, kaunti ya Nakuru itakuwa na wageni. Sisi tunakaribisha kila mtu kuja Nakuru. Nakuru ni kaunti ya kila kabila, kila dini, kila mwanasiasa amekaribishwa Nakuru. Wale wanakuja kuomba kura Nakuru ni haki yenu. Kile tunawaomba, msijaribu kuja kuleta hamasa na hisia kwa mambo ya ukabila. Kuna wenzetu wamekuwa wakieneza propaganda ati ya kwamba sisi watu wa serikali tunapanga njama ya kuvuruga mikutano zao za kisiasa. Hiyo ni wahakikishie ni propaganda na ni mambo ambayo sisi hatuna hiyo nguvu. Nguvu yetu kama serikali ni kuonyesha na kuelezea wananchi ile kazi ambayo serikali imefanya na ni kwa nini tunaamini na tunaomba serikali yetu kutoka ya kitaifa na ya kaunti ipatiwe nafasi tena kwa uchaguzi ujao, kazi mzuri iendelee hadi 2032. Kwa hivyo sisi tunaomba watu wa Nakuru tuendelee kuweka amani, tupende majirani zetu, tusiangaliane kwa misingi ya kikabila. Sisi ni Wakenya na uchaguzi itapigwa mwaka ujao, haitapigwa kwa misingi ya kabila yako, rangi yako ama dini yako. Sisi kama UDA na haswa watu Nakuru Town East constituency, kuna bwana mmoja alikuwa akizunguka akisema ya kwamba yeye asipochaguliwa watu wahame Nakuru. Yeye mwenyewe ni mgeni Nakuru. Hasa wewe mgeni unakuja unahamisha mwenye nyumba, akili yako iko sawa kweli? Watu wapendane. Sisi tunataka siasa kuunganisha watu wetu. Sisi tunajua kuanzia juu, rais ni Mheshimiwa William Ruto, yake ni 10 kamili. Tukikuja hapa chini kwa gavana wetu ni Mheshimiwa Susan Kihika, yake ni 10 kamili. Tukikuja kwa kiti ya seneta, tuko seneta wetu Mheshimiwa David Gikaria. Wale wengine wanataka kiti ya seneta kwa UDA, tunawaomba kwa heshima ya experience, kwa heshima ya umri, kwa heshima ya kuchaguliwa, warudi nyuma, waachie Mheshimiwa Gikaria hiyo kiti ya seneta. Nakuru East constituency, tukikuja kwa kiti ya ubunge, tuko na ndugu yangu Geoffrey Kamau ama Mau ambaye ndio atashika bendera ya UDA, na hiyo lineup imekamilika na Mungu ameweka rubber stamp.
Basi kwa majina ni Mheshimiwa William Mutai, Majority Leader katika County Assembly ya Nakuru, tena ni MCA kutoka upande wa Keringet, Kuresoi Kusini. Tuko hapa siku ya leo katika assembly yetu ili tutoe taarifa kuhusu msimamo wetu wa siasa katika Nakuru hii. Kwanza tunasema ya kwamba tunapoendelea katika msimu huu wa siasa na tunapoelekea kwa campaigns kalikali, ningependa nitoe msimamo ya kwamba sisi kama wajumbe kutoka UDA, ambaye UDA ni serikali ambayo inatuongoza wakati huu, na Mheshimiwa President wetu William Samoei Ruto, sisi ndio wengi katika assembly hii ya Nakuru. We are the majority. And that's why I am speaking as the majority leader. Nasema hivyo kwa sababu kuna ujumbe ambayo ilitolewa na wenzetu kutoka assembly hii ya kwamba ati wao ndio wengi, lakini UDA ndio inashikilia wingi ya wanachama katika assembly hii.
Sisi ni 55 kati ya 75. So 55 ni wengi ama sio wengi? Wengi. So sisi tuko wengi, we are the majority party. Na iwapo kuna wengine ambao wana azimio ya kutoka katika chama, tungependa waandike barua watuambie ya kwamba wametoka rasmi katika chama, ndio tujue, tujipange kwa ajili ya by election, na watajua ya kwamba UDA bado ina nguvu katika Nakuru hii yetu. Ya pili, ningependa niseme ya kwamba tunapoendelea katika mambo ya siasa hapa Nakuru, tunataka tudumishe amani. We want to maintain peace. Nakuru is cosmopolitan. Makabila zote za Kenya zinaishi hapa Nakuru, na tufanye siasa zetu kwa heshima na kwa kuzingatia ya kwamba tunawakilisha watu wa tabaka mbalimbali. Na tunapofanya namna hiyo, tujue ya kwamba tunataka tudumishe amani katika Nakuru hii, kwa sababu ukija na unene mambo ambayo inaweza kugawanya watu katika Nakuru hii, sisi tutakataa kama chama cha UDA na kama viongozi wa serikali katika Nakuru hii. So tunakataa. So jambo la mwisho ambalo ningependa niseme ni ya kwamba tuna uhakikisho mwingi kutoka wananchi wa Nakuru kwamba watasimama na UDA, wataunga serikali mkono kwa sababu ya miradi ya maendeleo ambayo inaendelea katika Nakuru hii. So msimamo wetu basi ni kwamba UDA, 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 Kazi ni kazi.
kazi ni kazi. kazi ni kazi. kazi ni kazi. kazi ni kazi.
Asanteni sana, thank you. Majina ni Mheshimiwa William Mutai, Majority Leader na MCA kutoka Keringet, Kuresoi Kusini. Asante.